Zaidi ya wananchi 500,000 visiwani Zanzibar wamo hatarini kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi endapo hatua na mikakati imara haitachukuliwa na wadau, jamii na washirika wa maendeleo. Zaidi ya maeneo 500 yanakadiriwa kuwa tayari yameshaathirika na mabadiliko ya tabia nchi kwa nyanja mbalimbali. Abdullah Pandu anaripoti.
Akizungumza wakati akitoa mada ya mabadiliko ya tabia nchi kwa maafisa wa wilaya, halmashauri na taasisi za kiraia katika wilaya ya Kaskazini A Unguja, mhandisi wa mazingira Dr. Mohamed Kombo anasema ni vyema wadau hao wakawa na mikakati imara itakayosaidia angalau kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameshaathiri maeneo mengi Unguja na Pemba.
Ndio akasema Unguja ina kisiwa around 328 square kilometers ambayo iko below 5 meter contour line, and Pemba iko around 286. Zaidi ya nusu ya watu wa Pemba wapo katika riski ya kukutana na hilo tatizo kwa mujibu wa study hii hapa.
Akifungua mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Labaika, afisa tawala wilaya Kaskazini A Unguja Mohamed Omar anasema mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameshaathiri maeneo mengi hapa visiwani, hasa mkoa huo, husababishwa na binadamu wenyewe, hivyo hakuna.
Lakini pia nayo tunatakiwa tuyajue, ili kuna mengine tunaweza tukajitayarisha kwamba yakija basi tunaweza kujiokoa au kupunguza kasi kwa namna fulani.
Naye mratibu wa mradi huo mabadiliko ya tabia nchi kutoka Jumuiya ya Labaika Hassan Jani anasema taasisi mbalimbali hazina budi kuungana na kuingiza vipengele vya sera za mabadiliko ya tabia nchi katika sera kuu za maeneo yao ili
Mapungufu mmeeleza, lakini je, kitaasisi, afisa mipango, taaluma tuliyokuwa nayo kwa wasomi wetu hawa na wataalamu tuliowaachia serikali yetu wilaya inatosha au kuna eneo ambalo tunahitaji kwenda kuwafunza?
Baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo ya siku mbili kwa maafisa hao wanaelezea umuhimu wa mafunzo hayo sambamba na kuelezea athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tukija kwa upande wa Nungwi, utaona kwamba bahari inakuja juu kutokana na watu kuanza kuchimba michanga.
Kuwaambia wanajamii wa visiwa vya Zanzibar wanapokuwa wanataka kukata ile miti wahakikishe wanakata kwa uangalifu mkubwa, na pia hapo hapo ipandwe miti mingi zaidi.
Maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar tayari yameshaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuingia maji ya chumvi baadhi ya mashamba ya kilimo, visima vya maji ya kunywa na hata baadhi ya wananchi kupoteza makazi yao kwa maji ya bahari kuvamia makazi hayo. Abdalla Pandu, Star TV.